Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV? Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron. Septemba 3 mwaka huu, uongozi wa Azam FC ulitangaza kuachana na kocha wake Yusuf Dabo, lakini sio yeye pia, pamoja na wasaidizi wake wote wa benchi la ufundi. Na maamuzi hayo yalienda sambamba pamoja na kutangaza makocha timu za vijana kuchukua nafasi kwa maana ya kuiongoza timu kwa muda. Lakini nikwambie tu mpaka tunavyoongea mpaka sasa hivi jina la kocha mpya ambaye atakayefundisha Azam FC tayari ninalo na nitakwambia. Lakini mbali na hapo, upande wa pili timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars ipo katika harakati zake za kutafuta nafasi ya kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ambayo itafanyika mwakani huko Morocco, na tayari imeshacheza mchezo mmoja dhidi ya Ethiopia na imetoka suluhu. Lakini unaweza ukawa unajiuliza, nafasi ya Taifa Stars katika kundi lake H ipoje ikiwa tayari DRC cheza na Guinea na DRC imepata ushindi wa goli 1. Sasa watu wanajiuliza, je, Taifa Stars itatoboa kweli? Majibu ya maswali hayo nayo pia utayapata hapa hapa. Nikwambie tu kwamba nipo na mkuu wa michezo wa UFM Radio Mussa Kawambwa, ukipenda mwite mzee wa upupu, mzee wa maji ya mdimu. Ndio, bila shaka utakuwa tayari umeshamfahamu. Lakini kitu kizuri ni kwamba Musa licha ya kwamba yeye ni mtangazaji, lakini ni mchambuzi mzuri sana. Na mimi binafsi niseme ukweli kwamba licha ya kwamba napenda jinsi anavyotangaza, lakini ni shabiki yake kwenye swala la uchambuzi. Na leo hii nimesema nimfuate hapa tuzungumze kuhusiana na mustakabali wa kocha mpya wa Azam FC. Je, unataka kumjua ni nani? Kwa sababu yeye mzee wa upupu ndo mambo yake haya, atatujibu hapa. Lakini pia vipi kuhusu Taifa Stars, unaonaje kuhusu nafasi yao? Hayo yote atatujibu yeye Mussa Kawambwa. Bwana, na kwa mara ya kwanza UBA TV tunazungumza na wewe kwa mara ya kwanza kabisa. Bila shaka hata nawe pia umefurahi sana.
Ya, nimefurahi kwa sababu kama ulivyonitambulisha mimi ni mkuu wa michezo UFM Radio, na bosi wangu ambaye ndo mkuu wa radio ndo mwenye hii, kwa hiyo lazima nifurahi. Na UBA TV ni moja kati ya niseme TV ambayo pia inakuwa kwa kasi, inakuja kwa kasi. Ukiambiwa kwamba imeanzishwa hata miezi 6 haijafika, lakini kwa kile ambacho mnachokifanya, ina vijana, wewe mwenyewe kijana wangu Mvula Junior, tumeshafanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, so nafurahi kuwaona kina Mohamed Simba Uranga, Bob Rama na Jackson Batinuz, wote naweza nikasema mmepita pia kwenye mikono yangu. Kwa hiyo nina furaha mbili. Nina furaha kwamba ni television ya bosi, lakini pia vijana wengi ambao mpo hapa ni mmepita kwenye mikono yangu.
Sawa, na mimi nimefurahi kuzungumza na wewe. Na unajua bwana, unapomhoji mwandishi, mwandishi anamhoji mwenzie, tena mwandishi kijana na mhoji mkongwe, kuna raha pale unapata. Sawa. Lakini moja kwa moja tuanze na Azam FC. Ya kumzungumzia kocha mpya, nataka kwa faida tu ya mtazamaji wa UBA TV. Yusuf Dabo msimu uliopita alisaidia Azam FC kushika nafasi ya pili, kumaliza nafasi ya pili, nafasi ambayo ilipeleka Azam FC ikaenda kushiriki katika ligi ya mabingwa, mashindano ambayo Azam walikuwa wanayatamani kwa muda mrefu. Msimu huu pia amecheza mechi moja tu ya ligi, hajafungwa, ametoka suluhu, lakini uongozi ukaamua kuachana naye. Mwingine anaweza akawa anajiuliza amekosea wapi? Hebu turudi kidogo hapa afu twende sasa kwa huyu kocha mpya.
Kwanza Yusuf Dabo hakuisaidia Azam FC, alifanya kazi yake. Yeye kazi yake ni kocha. Mi huwa sipendi kutumia neno eti Dabo aliisaidia, au unasikia mtu anakwambia golikipa Mohamed Mustafa kaisaidia sana Azam FC. Hajaisaidia, amejisaidia nafsi yake na timu nzima, kwa sababu lile ndo jukumu lako. Unapoweka kama golikipa, kitu cha kwanza tunategemea utapata clean sheet, usiruhusu magoli yaingie, si ndio? Kwa sababu ndiyo kazi yako. Lakini ukipata clean sheet, hatusemi eti umeisaidia. Ile lilikuwa ni jukumu lako. Kwa hiyo Dabo alipewa vipaumbele au malengo kwamba Azam FC msimu huu itwae ubingwa. Azam haikutoa ubingwa, ikaishia nafasi ya pili. Kwa hiyo hakuisaidia Azam FC. Alitekeleza jukumu lake, lakini pia halikufikia yale malengo, akamaliza kwenye nafasi ya pili. Najua hii kauli inakuja kwa sababu watu hawakuishuhudia Azam FC ikimaliza nafasi ya pili kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaonekana kama vile ni msaada, lakini kwa timu ambayo ina malengo ya kutoa ubingwa, ukidondokea nafasi ya pili sio kitu kizuri, ila kuna ahueni fulani. That's why timu kama Simba watu wanaisema msimu uliopita kwa sababu ilimaliza nafasi ya tatu. Kwa kocha Yusuf Dabo sio swala la kucheza mchezo mmoja tu wa JKT. Hii inatoka mbali kidogo. Msimu uliopita Azam FC pia ilifungwa fainali ya CRDB Bank Federation, si ndio? Zanzibar alifungwa na Yanga, hakutimiza malengo mengine hayo. Inakuja kwenye lengo kuu la msimu huu ambao umeshaanza, ilikuwa ni kufika kwenye group stage ama hatua ya makundi, lakini mwisho wa siku Azam pia hawakufika, na ni kipigo ambacho watu wengi walikiona ni cha fedheha. Wanasema humiliated, yani they were humiliated, humiliation defeat ambao walipewa na APR. Kwenye mzani Azam walionekana safari amepata njia ambayo sio ngumu sana kwenda kuwa face labda Pyramids, lakini mwisho wa siku wametoka tena vile vile kwenye raundi ya kwanza. Hakuna kitu ambacho kingeweza kumuondosha Dabo kama kushindwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hilo pale ilikuwa nalo ni kosa. Of course suluhu na JKT Tanzania haikuwa shida sana, lakini ni kwa sababu ilikuwa ni mfululizo wa matokeo mabovu ndio aliyomuondoa Dabo, kwa sababu ligi kuu ni marathon. Unacheza mechi 30 sijui mechi ngapi, ingeweza kusema tu kwamba ingetosha kusema huyu ametoka suluhu na JKT, atashinda michezo mingine 20 inayofuata. Lakini je, nyuma ya JKT alifanya nini? Nyuma ya hapo pia kulikuwa kunatokea nini? Na style of play, Dabo akawa anaonekana kabisa michezo mikubwa inamchukua. Yaani katika mechi kubwa Dabo anaonekana alikuwa anashindwa kuweza kuzitako, anashindwa kuziendea zile michezo mikubwa. Ndio maana hata ukiangalia chukua mechi ya Yanga na Azam ama Azam na Yanga, Azam na Simba, Simba na Azam, sababu hizo ndo big teams. Dabo ameshinda mara ngapi kwenye michezo? Ameshinda 2-1 na Yanga, unakumbuka ya Faisal Salum, ile mechi maarufu sana, lakini amefungwa na Yanga sio chini ya mara tatu, iwe kwenye michuano tofauti. Chukua Ngao ya Jamii, chukua ya CRDB, njoo NBC, zote hizo Dabo amekuwa akipoteza. Simba ndo kabisa msimu uliopita ambao Simba alikuwa anaonekana ni mbovu, kamfunga Dabo mara mbili na sare moja ya CCM Kirumba, umeelewa? Kwa hiyo hizi mechi kubwa nazo namna ya kuweza kuzitako imekuwa shida. Nenda kwenye mechi ile ya kwenda kufuzu kombe la shirikisho sijui Bahir Dar, nakumbuka still hakuweza kupenya. Kwa hiyo alikuwa kabisa kwamba anashinda. Ukisikia Dabo kashinda with the authority, ilikuwa ni michezo hii sijui na Mwadui sijui Geita nani, yani kuna mechi fulani hivi akizikamata alikuwa anashinda comfortably, lakini kuweza kustamp ile authority kwenye michezo mikubwa nayo ilikuwa ni shida. Sasa kwa Azam FC lazima inacheza kwa swag, inacheza kwa hiyo authority, lakini pia inasema ili uwe bingwa lazima uzifunge timu ambazo ni washindani wako.
UBA TV, excellence is our signature.